All right, a very good morning to all of us. Thank you so much for watching the Morning Edition. Of course, the conversation starts when we are embracing the month of July. And remember, this is a conversation on Artistic Thursday. Perhaps understanding the realignment of all these, we are having so many spoken words artists out there that are really pouring their heart out in as far as words are concerned. In the words of speech, and of course, this spoken, it comes out handy in embracing their thoughts, their feelings, their heart, and interjecting to what they want to pass across the society. We have, of course, those that are made it in life, and of course, we have those that are upcoming. And of course, in the context of understanding all this, it comes out handy as far as art is concerned. African poet who empowers young people to fight inequality and foster social justice through spoken word. Now, there are many aspects towards this, and of course, remember in the earlier days that we were discussing about this, we were involving a poet that had administered to all this in the sense that this now needs to get to the heart and to the ears of its listeners. How well then can we embrace the audience that we're speaking to? How do we get an audience? How do we seek an audience? How do we make sure that these lines that we're speaking make sense to them? How do we make sure that the spoken words that we're embracing will align to the message and the theme that we want to address? There are young also spoken word artists that have come across to make sure that the society is in alignment. Fidelis is right here with us. Of course, he's a young poet who now administers this to make sure that the society has a difference and has a change to the alignment of what needs to be done. Interjecting this, he began not many years ago, but let us understand his glimpse towards all this. But before we get to you to introduce yourself, please give us the spoken word that you had mentioned earlier in the alignment to many of the young people to evade drug abuse.
Thank you, Moses. And the spoken word title is actually Stories za Bangi Tuchore.
All right.
So inaenda hivi. Najua life ni short, but yangu bado toja. Najua vijana wengi wanasema eti kama ujana ni moshi, eti wao wataishi kwa kuvuta moshi. Eti kama King Nebukadnezar watakula nyasi, yani gwedhe. Wanasema zikinyanya peleka na rieng, lakini si akina mama wetu wanauza nyanya na wajui rieng ni nini. Mama yangu aliniambia nikivuta bangi kama Mwangi nitakuwa na rangi ya dhao, lakini akili ni ya chwani. Eti kama Sabo Safa huku nje vijana wanacheza mchezo wa polisi and roba na mapolisi juu ya bangi. Bangi imeteka vijana wetu nyara ikawatupa kwa gari ya moshi. So vijana tuache bangi, tumwende Mungu aturedeem ili tuweze kubonga points kwa society. Dear Mr. Prezo, acha tukushow. Vijana wengi wanakufa juu ya kuvuta bangi. Wamegeuza national anthem ikawa zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Uliwaambia kazi ni kazi and that's why wao wanafanya kazi ya kuvuta bangi. Si ni juu ya bangi tunaona wanariadha wetu wakitoka mbio ka gari za miraa. Bangi imeteka vijana wetu nyara ikawatupa kwa gari ya moshi. Dear youth, itakuwaje mnaambiwa muombeane kwa Mola, mnaombeana kwa Mola za dento? Mose, katikati ya mvutaji bangi na night runner, nani anakupeanga sleepless nights? Vijana anasema tuache miadarati, tukunywe sharubati. And dear youth, itakuwaje nchi yetu imegeuzwa nchi ya makatelo? Ati maforeigners ndo anatuuzia maforeigners. Sikatai miti ni dawa, lakini hawakusema tuvute hizo miti. Na pia sikatai mababa wetu walikuwa nakata maji, lakini sisi hatufai kujua kitu inaitwa water rationing. And that's why today I'm on my knees nikiomba Sagoda afike, juu bangi ni mali ya dunia. And if Jesus changed water into wine, niamini nikikwambia ata change your life to being fine. So vijana, stori za bangi tuchore.
Amazing. That was powerful indeed. And Tukisikiza, of course, gets to the heart of these people and to the young people that are embracing this. And wanasema it's fine.
As so long as it's not harmful, si ina relieve stress na tunasonga vizuri, si ndio? Wewe ukiangalia, why do you speak to these young people and mbona una feel tu wasi wanafaa wachoree mihadarati?
For me, kitu inafanya hadi niandike hii spoken word ya stori za bangi tuchore. Ukiangalia huku nje, sana sana wazazi wetu wanatuhitaji. Wanasemanga sisi ndio viongozi wa kesho. Na for sure huwezi taka kuona kiongozi amepotea. So it is a calling to all the youth, waache miadarati, wakuja wasaidia hadi wazazi, wakuja focus kwa vitu zingine kwa maisha. Cause actually ukivuta hiyo kitu ama ukikunywa hadi pombe, hauta focus. Yaani barabara yako itakuwa straight, itakuwa tu imeenda hivi, ina mianda. So for me siwezi taka kuona youth mwenzangu amepotea ama haja succeed in life juu ya hiyo kitu. Nataka kuona a successful youth na viongozi na ambao wanakuja wakuwe tu wako sawa, wako firm. Yeah.
All right. So that means, of course, in the context of wewe sasa kuembrace the issue that we need change. Kwa hii society yetu, it's very evident that watu wengi wanajitosa kwa utumizi wa mihadarati kwa sababu wakati mwingine hakuna shughuli za kufanya and it becomes a crisis, you know? And that is why they say that many Gen Zs that went to the streets, wengi wao pia walikuwa baadhi ya watu ambao wametumia mavitu and that it gave them so much confidence, especially the gunzi kuharibu maandamano. They weren't in their good state. When you speak about evading drugs, do you think it's really bad to use bhang?
Kutumia bangi ni kitu mbaya. And actually hapo penye umesema eti hakuna kitu ya kufanya, naweza sema kuna vitu mingi za kufanya. Ukiangalia hadi mimi ama teenager, lakini sijajiinvolve kwa mambo ya bangi kwa sababu nimepata kitu ka poetry.
Kweli.
Najiinvolve hapo. Kuna vitu mingi za kufanya, kuna football, kuna singing, kuna hatuwezi sema eti hakuna kwaya kwa kanisa ama mtu hawezi kosa eti kitu ya kufanya. Unaweza enda ujoin, kuna kwaya kwa kanisa unaweza join, unaweza ingia kwa timu ya futa. Hadi ukiangalia hao Gen Z wenye unasema, ukiangalia video na ambazo zilikuwa linked hapo Instagram na TikTok, utaona kuna wale na ambao walikuwa wanacheza football kwa barabara.
Kweli.
Si eti walikosa kazi. Ukiangalia pia hao kuna kitu walikuwa wanafanya. So mtu kutumia bangi si eti ni kazi amekosa, ni yeye anataka. Kuna kazi mingi za kufanya. Hadi holiday assignment ni kazi ya kufanya. Kusaidia mzazi wako, kutayarisha nyumba, hizo vitu zote ni kazi. So hapo huwezi sema eti ni kazi hawana, hiyo ni kutaka. So for me naweza waambia jiinvolve kwa kitu yenye inakufanya ukuwe at least active. Achana na miadarati. Miadarati haiwezi kusaidia.
So where your main interest is bangi peke yake ama pia mihadarati zingine, hata pombe hivi?
Hata pombe ni mbaya.
Okay, so you need a clean society.
Yeah, I need a clean society.
All right, there's someone watching you out there. Na yeye sasa ndio ako kwenye that moment. Na hata nini ifanyike hawezi acha. Now of course you're in school, kuna ile story yenye tunasemanga ati ukitumia hizi mihadarati at some point zinafanya unaona hizi vitu vizuri, una focus vizuri. Has that ever occurred to you na mabeshte wako huko chuo?
Yeah, imewahi. Kuna marafiki wangu walikuwa wanatumianga and for sure it was really hard for me kuwabadilisha waache, kwa sababu tunasemanga mtu hawezi acha, yani hawezi change hivyo completely, unaanza polepole.
It's okay.
Naona hadi ukianza kujituma kwa maisha ama ukifanya kitu tunasema practice, practice makes perfect, si ndio? So kwa ule mtu na ambaye anaona yani ako stagnant kwa hiyo situation, let me tell you, in life hakuna stagnant situation. Hata ule mtu maskini anajuanga in future nitaomoka. So hadi wewe ukianza kulimit kitu unatumia, seme ka ni bangi, ka ni pombe, ukilimit unaanza kuacha pole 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 pole, unachorea kabisa.
Afu unachorea kabisa. Indeed.
Yeah.
Of course, you speak so much sense, na naona pia una speak so much sense to many of our youths that will have wanted to listen to this conversation. Na the way you speak, haikai ni kama mse, ni kama teenager.
Na ni msee ashapitia hii life vizuri sana, so is in a good position to also educate others. And I really appreciate that is why we are having this conversation. The fact that you're a teen and already you've seen the damage in the society and you want to change that. Hiyo ni kali sana. Na of course pia naweza taka wase pia wajue ni scholar man. We si duanzi. Uliniambia story yako nikasema we lucky you in these times. How do you view the space of education right now?
The space of education.
Sasa vile maisha tu ya chuo iko, unaona sasa education is scam.
For sure education si scam. Kwa sababu tukisema education ni scam, hiyo tutakuwa tuna discourage watu kusoma na hatuwezi taka hivyo.
Amazing. Amazing.
Kwa sababu masomo inasaidia, si eti isaidii. Hadi mimi to get into poetry lazima nisome.
Kweli.
Kwa mtu hadi afanye kitu lazima asome.
Indeed.
Hatuwezi sema eti masomo ni scam na bado tuseme tunataka viongozi wa kesho. Hatuwezi sema masomo ni scam na bado tutake madaktari wa kesho.
Wow.
Hatuwezi sema masomo ni scam na bado tutake malawyers wa kesho ama hadi maafisa. So lazima watu wajitume pia kwa masomo, sio kwa vitu zingine. No wonder nasema tuache bangi, tujiinvolve kwa vitu zingine. Unaona mtu na ambaye anavuta bangi ataacha masomo, na tutaki hivyo.
Wow.
Tunataka a good society, tunataka yani Gen Z, yani wakuwe wale watu na ambao watasaidia, not only kuharibu vitu, pia kutengeneza.
Indeed. All right.
Yeah.
Before nikupe chance ya kupiga spoken art ingine, what is the message that you'd like to always be addressing to your audience? Kila time of course tutakuwa tunaongelea story ya drugs nini nini, but what are the elements and the themes that you want to embrace in all your crafts as art?
To all my crafts, nakumbuka once Kipchoge akisema no man is limited, and actually that is my hashtag, and actually that is the quote that has been guiding me. Wakati nilianza mambo na poetry, hadi mimi sikuwa najua kama nitaweza fika this far, but actually nikiendelea na hiyo no man is limited, najituma, unaona?
Amazing.
So to everyone in Kenya ama in the world, nataka tu jiambie no man is limited. Hadi wewe mwenyewe Mose, ukijiambia I'm not limited ama no man is limited, utafika far.
Indeed.
Yeah, so for me na encourage watu through words nikiwaambia you're not limited, na ukijituma kwa vitu zingine utafika far.
Indeed.
Yeah.
All right. So tupigie verse ingine, then we'll continue the conversation.
Since nianze words nimeandika mingi, kuna za love, kuna za reality na pia kuna zile za entertainment. So sijui ka kuna any lady in the room to
Cheza naye, tukutafutie mtu.
yeah.
Alikuwa ashachaguliwa, alikuwa ashafanyiwa, mkafanya hadi rehearsal, si ndio?
Yeah.
All right, mwambie asilenge story, but hataki kuonekana, so itabidi umfanyie akiwa hapo.
Okay.
Ama utakuja?
Okay. So
Sawa sawa. So ama tuchukue, kuja kuja, yeye amevolunteer kumrepresent. Kuja kuja tu. Ama afanyie pale?
hata akuje.
Ah, nice, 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 nice. Confidence mtu wangu. So kuja tu, pitia hapa katikati, asanti. Ah, ingia tu hapa. Thank you. Nice one. So hapo hapo iko sawa. Amazing. Songa tu mbele kidogo ndio tukuone vizuri. You look amazing by the way. I can't wait to listen to this. All right, Babu, cheza kama wewe.
Okay. So si kwangu you are like a drug.
Songa tu nyuma kidogo. Nice, nice. Perfect. Twende kazi.
Si kwangu you are like a drug because I was addicted to you so easily. Style yenye nikikunywa Fanta, Coke na Sprite bado nalikwa huko ndani because I was drunk, yani drunk in love. For sure no words can express how much I love you. Si niliogopa kukukatia na vitendawili juu nilijua kina Mose watatutega. Nikakukatia na methali na nikaanza kubonga kilami. Juu nilijua napenda wrestling, silibidi nianze kupigana kama Triple H na kutembea kama Rambo. Na siku ya kwanza kukuona nilikuweka kama wallpaper kwa roho yangu. Yani you became my circulatory system. You design ulikuwa na pump damu yangu Ulikuwa unanifanya na feel high, though me see the most high. So I said, hivi ndo si tulipatana. For sure tukupatana Bongo, maybe tulipatana kwa bar. Jenyewe huyu mtoto ana shape kama chupa ya mzinga. Ama maybe ilikuwa hosi. Jenyewe mtoto akitembea utadhani ako na mimba kwa mgongo. Ama hiyo ndo definition ya haga jeli jeli. Nakumbuka nikiwa hosi daktari akiniambia alinitoa mbavu. And for sure, you are my missing rib.
Eesh, eesh, look at that smile. Imekupata. How is it? How is it? I wish you had a mic, but use your hands. Iko aje? Nice one, nice one. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. That was an honor. And umsalimie pia asikie fiti. That was nice. That was nice.
You're welcome.
Ah, asikia fiti. You'll remember this, Mish. All right. So how did you feel about that presentation?
I felt great. Yeah.
You're imagining a reality.
Yeah, ingekuwa reality ingekuwa poa.
How was your guest?
Amekuwa poa. Yeah.
Meleki imekubamba?
Sana.
All right. I know wasiwasi. So what are some of the challenges that you've embraced in the art, in spoken word? Of course, you mentioned something about your audience.
Yeah.
To get an audience that will listen to your craft pia inakuwa ngori sana, si ndio?
Yeah.
But you're keeping ties, make sure every time you're blending in, every time you're creating new art, kila time unatengeneza kanda nyingine. So what are some of the challenges that you, Fidelis, has encountered?
Challenges na ambayo mi nimepata sana sana ni kupata ile audience na ambayo watasikiza. Utapata siku hizi generation ya sahii watu wanasikiza tu mziki, hawataki kusikiza mambo na art ya words. But mi najiambianga kwa sababu words ziko na message, for sure nitapata ile a good audience. And for sure shule yangu imenisaidia, Mwongori High School, starting with the principal, our chief principal Dr.
Amazing.
Zakaria Rabago, amekuwa akitusaidia huko, unapata anaweka cultural day, tunasaidiana nini. Na pia challenge ingine ni kupata a mentor, ule mtu mwenye atashinda akikwambia yeah, continue, uko poa, uko poa.
Indeed, indeed.
Nimejaribu hadi ku address Willie Oeba na Brian Silways, na kupata pia manager ilikuwa ngumu, mwenye atanisaidia kuingia studio na hizo vitu zingine. So those are the challenges that mi nimeface.
All right. So, of course, we initially talked about Willie Oeba, and of course, we understand the context on what he does and then the empowerment.
Yeah.
More so when it came to his story, pia za kutetea haki, to understand justice and how it works. Of course, he's also an African poet who empowers young people to fight inequality and foster social justice through spoken word. But yours is kind of different because it's blending in with the societal and making sure that things are aligning. Na maGen Z, my youths are coming into completeness. When you think about people like Willie Oeba and what he's doing, are there things that you feel like enyewe you can attain as well?
Yeah. Ukiangalia, napenda kumuita our king Willie Oeba. Ameangalia mambo na poetic justice, of which it is really good, kupigania haki ya wanyonge.
Indeed.
Utapata, let's say kama the last maandamano, alikuwa huko na his friend Brian Silways na wakasaidia.
Amazing.
Ukiangalia pia ametoa some poets kama yenye inaitwa Dear Mr. President na zingine.
Na hiyo ili hit sana hiyo bwana.
Yeah. So pia mimi naweza taka kuwa kama yeye.
Indeed.
Actually my goal in words ni kuwa the next king, kumreplace akishatoka kwa industry. Na pia mimi
So what are some of the things unafanya and make sure utamreplace?
nishaanza kujaribu ku create ya poetic justice. Yeah.
All right. Can we listen to it enough? Very few.
Yeah.
All right.
Inaenda wananchi wazalendo hoe. Reply hoe.
Oh, hoi.
Wananchi wazalendo hoe.
Hoi.
Wananchi wazalendo hoe.
Hoi.
Mbona mtapiga mtu mkimuita mjinga akiambia kiwete akanyagie riba? Kwani bado hamjajua kalamu iko na nguvu kushinda panga? Enyewe hamjajua. Juu mngejua mngekubaliana na mimi nikisema wajinga ni viongozi tumeandika wakituambia tusome ili tuweze kujiandika.
Watasema umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Na basi mbona wametutenga sisi wakituita hustler na wao wakijiita viongozi, yaani mabosi? By that, Mr. President, mbona ushinde ukitudanganya eti dreams are valid? Juu mimi nilikuwa na dream ya kuwa daktari, lakini sasa mimi ni patient hata baada ya kuwa na patience. Naumia nikisikia eti hata baada ya mababa wetu kupigania uhuru, sisi bado hatuna uhuru, hata baada ya kumchagua Uhuru. Mtashinda mkituambia the economy is going to be cheap, badala ya kutuambia your talk is cheap. All day mtaambia watoto wetu eti hard work pays, na ndio wazazi wao wanafanya hard work and they ain't paid. Ama mnawachukulia kama mamaid. So acha niseme ukweli, najua hata kama leo nimekill kudrip, nyi mtaendelea kukill watu wamedrip. Wale watu na ambao wanalipwa watu weke tight security, wao wanatumia pesa kununua tights. Tunakunywa water, ndo tunakunywa water yenye iko na water guard ili tuweze kuwa na bodyguard. Badala ya wale watu na ambao wanalipwa watuweke ulinzi, wao wanang'ang'ana kutumaliza. Hata Wajamaika wanacheka wakisema water gone.
Wow.
Yeah.
Perfect, man. That is nice. And of course, in the line of you making sure, let's not use the word replacement, but getting to that height, yeah, Willie Oeba, sindio? Because there's so many years towards experiencing peace, and above all, this is art. No one is perfect in art, no. So tunaendelea tu embrace change as we go by. As a Gen Z, with the situation happening in the country, since of course you just presented an article for justice, with everything that is happening in the country and the killings and the protest, wewe inakufanya unafeel aje?
For sure na feel vibaya kuona kuna wale watu na ambao wanakufa, yani an innocent person anauliwa tu kwa kitu hajafanya. For sure kitu inauma. For me, naweza taka tu a peaceful country. Tuache mambo ya kuuana, tuache mambo ya kushinda tukiandamana, tukienda okay, for sure kuandamana sioni kama ni mbaya kwa sababu watu wanapigania haki yao, lakini kuna this yenye wana shoot, hiyo kushoot nayo ni mbaya. So to the government, ukiona tu a demonstration, tafadhali tu msishoot watu. Yeah.
All right, all right. So that means, of course, we have at least 3 minutes to wind up this session. And remember, of course, how do we approach our arts? And of course, how do we make sure that the fact that wasanii pia wamejitokeza kuweza kupiga mambo yao na making sure that the government listens to what they want to say, many of which have got to the hands of the government in a bad way. Remember, of course, there's the story of Wajinga Nyinyi, which is still trending. And of course, it keeps on reminding the Kenyans that there is always the other way to look on things, and there is a way that Kenyans can approach things right here in the Republic. There is so much grievances towards all this as far as the Gen Zs and the youths is concerned, to make sure there is an alignment, wasee wajirudi, and that is why at this point in time, spoken word inakam na technique fulani, technique to make sure na hii kitu lazima isink tu kwa wasee, lazima tu ingie kwa wasee, na later on we'll never forget about those lines. They hit particularly differently, si ndio? To the greater weight, you've done this, Said naweza sema for quite some time, and you've listened to the approach yenye audience wanachukua kwa craft yako. If there is one thing that you would want to change kwa craft yako, ingekuwa nini?
Kwa craft yangu, actually singe change anything kwa sababu for me naona iko poa.
Iko poa.
Yeah.
All right, audience wana relate nayo.
Yeah.
What is the response with your audience? What are some of the audiences that you choose? Are there specific ama wewe ni wa kupresentia watu kwa hizi campaigns ama kwa social halls ama kwa kanisa? What are you choosing for audience?
My choosing for audience. Let's say kwa kanisa, kuna ya kanisa yenye nimekuwa nikifanya for quite a time.
All right.
Na pia kuna ile yenye tukienda functions kama drug awareness walk, kuna kama hiyo yenye nimeperform tu hapa sahi.
All right.
Na pia Audience yenye nimekuwa nikirelate now for quite a time ni school.
All right.
Yeah.
Sawa sawa. We'll get hiyo ya kanisa na pia hiyo ya shule tusikie kidogo maybe before watoto wafungue shule. I believe of course wenye wajaenda shule bado and pia hizi episodes ziko kwa YouTube wanaweza ziona, si ndio?
Yeah.
So tukicome after this break we'll be having hizo presentations tusikie rada gani as far that is concerned. It is Artistic Thursday, ladies and gentlemen. We are inviting Fidelis right here. Yeah, wanasemanga age haimati, ubongo tu ndo inafaa ikuwe na sense, ndio? And I appreciate that ubongo yako ikai kama ya mtu ambaye ako that age. Of course it speaks volumes and volumes. I am praying for the best, ndio? You're welcome, sir. So when we come, of course, we'll highlight your biggest achievements, your biggest projects, and your biggest stages. No. Sawa sawa, don't go too far. You're watching The Morning Drift.